Hivyo mtumishi. Sasa mwanangu sasa ndo amepotea kabisa. Nyumbani arudi, sijui yuko wapi. Ana karibu wiki ngapi hajakanyaga nyumbani. Nimejaribu kutafuta huku na kule, mtoto sijampata. Lakini cha kushangaza, juzi hapa nakutana na mwanangu tit for tat, macho kwa macho na mwanangu.
Wow.
Baba nikamuao mwanangu. Kuja kushtuka hivi baba, nimekumbatia mgomba, huwezi kuamini mchungaji.
Jesus Christ.
Yaani kabisa mgomba. Mtoto kapotea. Nikajiuliza ni nini hiki kinanikuta mimi jamani? Nimekosea wapi mimi kwa Mungu wangu? Ndio maana nimekuta mchungaji wangu. Hebu nisaidie kwenye hili baba. Nina nini mimi? Nimekosea wapi?
Mama, mbona unanishangaza? Lakini kwenye dunia kuna mambo mengi sana mamangu.
Ndio.
Labda tu nikupatie moyo. Na shetani ana nguvu kubwa sana. Shetani ana vita vikubwa na Mwenyezi Mungu. Huyo ni shetani, wala sio mtoto wako. Na shetani anaweza kavaa picha ya mtu yoyote.
Ah?
Unaona mimi pastor hapa. Unaweza ukapita barabarani ukakutana na pastor kama mimi.
Kumbe sio wewe.
Lakini katika macho ya kibinadamu utamwona ni pastor.
Ndio.
Lakini katika macho ya kiroho mimi nikitazama nitaona sio pastor. Huyu ni shetani. Kwa hiyo ni shetani tu alivaa picha ya mtoto wako.
Jamani.
Pole sana mamangu.
Nisaidie mchungaji wangu.
Yatakwisha mambo.
Amina.
Mimi nitapiga magoti nyumbani kwangu, nitaomba. Nitakesha naomba ili mtoto aweze kurudi nyumbani.
Amina baba.
Na pia nakushauri mama yangu, imani ndio nguzo kuu ya Mkristo.
Kabisa.
Piga goti na wewe usali.
Baba nitaomba. Juu ya mwanangu nitaomba.
Piga goti usali sana. Kuna vita vikubwa sana juu ya nyumba yako wewe.
Baba nitaomba.
Kuna vita vikubwa naviona mama yangu. Hebu naomba ufumbe macho tuombe. Tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, wewe ndio muumba wa mbingu na nchi. Naomba uweze kuitakasa hii nyumba.
Chief, salama.
Hapana.
Kheli.
Karibu bwana.
Na shukrani, shukrani, shukrani.
Usiogope bwana, karibu bwana.
Iko kidogo, iko tukala wawili hapo. Ukaleta lawama tena nikakumalizia. Kidogo sana.
Haina shida, mimi naweza nikakuagizia kingine.
Kama utajali sawa. Wewe.
Dada. Vijana mambo ya kawaida haya.
Unajua tena maisha kuhangaika. Huwezi jua ya Mungu mengi.
Ndio.
Maisha kukuyanga nakwambia.
Msikilize kijana hapo.
Karibu.
Kama hicho.
Kama hiki. Ah, sawa.
Mchuzi mwingi. Nyama ona dada. Usitie nyama nyingi. Tie nyama nne tu.
Ah, sawa. Haya. Sawa.
Na pilipili.
Usikose.
Usijali bwana, mimi wewe ni kijana mwenzangu, kama una njaa unasema bwana.
Shukrani, shukrani sana, shukrani.
Usijali kabisa. Ni mambo ya kawaida. Kweli.
Hiki hapa. Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante kabisa.
Ah.
Karibu bwana.
Shukrani, hali. Hali. Tamu. Ndio.
Vipi?
Kula.
No?
Kula kijana.
Yaani vipi?
Yaani kula. Usiwe na wasiwasi, wewe kula tu, sawa? Na kama akikutoshi utasema nimwagize tena kuletea kingine.
Nini wewe? Wewe nini?
Kula unenepe, uongeze
Ah. Shukrani.
Kula bwana. Eh?
Dada.
Eh.
Asante.
Aya, karibu tena.
Haya, bye.
Aya.
Ilimbwembwe.
Sasa unaenda wapi karibu?
Aya.
Wewe nini?
Ah, njoo bwana.
Nini? Jua hiyo.
Ah. Bahati yake ningemtoa kafara yule. Maana anafaa sana kwenye kazi zangu. Yaani kama sio kumtoa kafara yule, basi ningemkatakata vile vidole vyake ningefanya kwenye uganga wangu. Maana anaonekana mtoto amenona sana yule. Penda penda vya bure utaolewa. Penda vya bure wewe. Na hichi chakula nakula mwenyewe. Pumbavu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Jehova. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wangu ambaye amepotea. Mungu wa rehema, ninaamini wewe ni Mungu wa uweza, Mungu unayetenda kila jambo Baba, wewe hakuna jambo lisilowezekana kwako. Mungu, namwachilia mikononi mwako mtoto wangu Bwana, kokote aliko Mungu kamlinde, ukamtetee, ukampiganie. Ninafuta kila mipango ya ibilisi, kila ngome za uharibifu juu ya mtoto wangu. Mungu kamlinde, Mungu kamtunze na ukamrudisha nyumbani akiwa hai na salama, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninamfunika kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ninamfunika kwa damu ya mwana kondoo, damu ile inanena mema ikanene mema juu ya mwanangu katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, Baba, ninakuhitaji ukaonekane kwa namna tofauti. Mungu wa rehema, ninakuomba ukaonekane na ukatende sawa sawa na mapenzi yako juu ya mtoto wangu. Baba, ukanionekanie, Baba, ukamshindie mwanangu katika kila hila anazopita za maovu ibilisi, bali wewe Mungu ukajidhihirishe juu ya mtoto wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote. Mungu wa rehema, nimeomba nikiamini na kushukuru. Amen.
Nipitie nini? Jamani, nipitie nini? Mbona nimekuwa kachokora? Nyumbani kwetu pazuri. Ninaongea mjengo nyumbani. Mamangu mzuri tu. Sister yangu japo kigagula mchawi, lakini naye sister yangu wa maana. Nyumba yangu. Mbona inafika stage mpaka mimi natamaniwa. Kisa ubwabwa. Ubwabwa na maharage na mchuzi sio ubwabwa mimi natamaniwa. Gentleman, I'm a gentleman. Nakaza kwanza mwisho. Na shida tu maisha.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa, pokea sifa. E Baba, pokea sifa, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Unashangaa kitu gani? Na kuona mwenyewe na mapambio yako ya mchongo.
Vila. Kuna kitu nakumbuka fulani. Pale bandarini pale kuna muhindi mmoja na gari kama tatu hivi. Atakafunge viamuzi afu zinaenda Tunduma. Afu hela yake nzuri kweli, unasemaje hapo?
Kijana, ni lini utaacha kuifuatilia familia yangu?
Mbona mimi sijaifuatilia familia yako?
Nilishakwambia kila unachokifanya ni lazima mimi nitajua.
Mimi namjua yule. Yule sio gari tatu. Yule ana mpango wa kushusha gari nyingine. Sababu aliniambia kuna eneo amepata kubwa kabisa tu mjini hapa. Anataka kufungua yadi kubwa ya magari. Kwa hiyo ni idea nzuri sana hiyo.
Wewe umekwenda nyumbani kwetu. Umekwenda tena kulifuatilia swala lile lile nilishakwambia usilifuatilie. Ni kitu Kitu gani labda unataka katika maisha yangu? Au unajiona umekua siku hizi unataka kunipanda kichwani, sio? Sasa nataka nikwambie jambo moja. Leo sija kwenye vurugu nyingi wala sija kishari. Ila nimekuja kukupa fundisho ambalo hutakuja kusahau.
Alafu unajua watu wa magari wanajuana. Kwa hiyo ni rahisi ku connect na watu wengine. Oh, nitamtafuta juzi ni chat naye juzi hapa. Sijajua kama yuko nchini, nahisi atakuwa ameondoka.
Nataka uchague zawadi moja tu. Hiyo nafasi nakupa wewe. Uchague vitu hivi. Ninakupa nafasi moja, uchague vitu viwili. Cha kwanza ni kuondoa hapa duniani,
Hamna, usifanye hivyo.
nikupeleke katika ulimwengu usiofahamu, au
Nakuomba nisikilize. Nakuahidi. Mimi sitaki kuchagua zawadi ya aina yoyote. Nakuahidi, na hapa angalia, na hapa. Sifuatilii tena familia yako. Haki ya Mungu, sifuatilii tena. Sifuatilii tena familia yako.
sitaki unikatishe mazungumzo yangu kwa sababu umeshindwa kufanya chaguo.
Unajua wewe ni mtu mkubwa sana rafiki yangu. Hizi kazi mimi nazokuwa napambana nazo kila siku, hizi kwenda bandarini huku kuhangaika hangaika rafiki yangu. Sasa kwa mfano kufungua mradi rafiki yangu, kwa mfano ukafungua labda Tanga, Arusha, sitakuwa mtu mkubwa sana rafiki yangu. Na wewe unaniweka mimi kama kibaraka tu pale, mimi kimbiza. Wewe mtu mkubwa.
Mimi nitakusaidia tu kwa kutafuta huyo basi, nitaconnect naye, mtafanya biashara. Unajua? Sio kila sehemu lazima uonekane.
Una adui rafiki yangu.
Watu wengine wanafanya tunaacha.
Nitakutoa hapa, nitakupeleka ukaliwe na papa,
Mimi sitaki kuliwa na papa.
au nikutoe katika ulimwengu huu na nikuchimbie ardhini.
Nimekuahidi sifuatilii tena familia yako.
Oh, vipi? Ujambo?
Nipe kama dakika 15. Narudi.
Okay.
Vida, twende tukamtafuta ndugu yako.
Mama, mimi siendi popote. Kama wewe mwanao enda kamtafute mwenyewe.
Hivi Vida una nini? Mara ya kwanza nimekushiriki, umekuja kunishirikisha juu ya ndugu yako. Nikwambia twende tukamtafute au la ukanionyesha huko aliko, umekataa. Haya basi leo twende tukamtafute, hutaki. Hivi una nini wewe juu ya ndugu yako?
Hivi mama, hivi kweli mimi niache kazi zangu za msingi hapa eti nitoke miguu yangu moja, mbili, tatu nikamtafute kisimpite mwanao? Hivi mama unamjua mwanao vizuri? Mama, mwanao ni mlevi. Nilikwambia siku ile lakini hutaki kunielewa. Hapa ninavyokuambia hivi mamangu, pumzika, ushakuwa mtu mzima, pumzisha miguu hiyo. Saa hizi mwanao pengine kafungiwa na jishangazi humo ndani, wanafanya mambo yao, wewe unaanza kuhangaika tu kamtafute mama.
Hicho unachokiongea una uhakika nacho wewe Vida, au unaongea tu kwa sababu ndugu yako kapotea?
Si mtu mzima. Hey, mama mimi na uhakika mwanao ninamjua vizuri.
Vida, Vida. Yule ni ndugu yako. Ninyi wote ni wako kwenye tumbo hili. Bwana hebu twende.
Mama mimi siwezi kwenda.
Sikiliza nikwambie Vida.
Hey.
Yule wewe ni ndugu yako. Wote ni mwawekeni kwenye tumbo hili. Hivi kwa nini unakuwa una uchungu na ndugu yako lakini Vida?
Mimi nishakwambia mimi siwezi kwenda. Kama unaenda nenda nakaa kabisa, unaona unanichelewesha kufanya mambo yangu hapa.
Jamani, jamani, Vida, Vida. Na wewe ni mwanamke utakuja kuzaa, afu uone mtoto anaumaje. Acha mimi niende.
Mama yule ni mtu mzima, unamfuatilia wa nini?
Bwana yeye niache.
Mwache mtu afanye mambo yake.
Haya mambo anayofanya unajua? Umemuona?
Mwanao mama alivyokuwa mlevi, nakwambia sasa kafungiwa ndani. Mimi nakwambia mama, utakuja kuniambia.
Ninakwambia hivi, nasema nisikilize, nasema hivi Vida, wewe ni mwanamke na utakuja kuzaa mtoto afu uone mtoto anaumaje.
Siwezi kuzaa mtoto kama huyo wa kwako.
Haya, Mungu akubariki.
Na utamtafuta mpaka ukome. Mpaka hiyo miguu ipinde hiyo.